Sheikh, ningependa utufahamishe iwapo mtoto wa kike babake amemkataza kuolewa kwa sababu ambazo si za kisheria, hukumu ni gani?
Kwanza, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameweka sababu za kisheria. Mtu anapojua zile sababu za kisheria atafahamu kinyume chake. Miongoni mwa sababu ambazo za kisheria ni mtu anapowajilieni kumtaka na kumposa mtoto wenu au binti yenu, mtaangalia vitu viwili. Kitu cha kwanza ni dini yake, cha pili ni tabia yake. Ikiwa tabia yake ni mzuri na dini yake ni mzuri, basi hizo ni sababu moja kubwa za kimsingi kuwa hamfai kukataza au hamfai kumkataza kumwozesha binti yenu, hasa ikiwa baina yule binti na yule kijana aliye na dini na tabia wamependana, na hapo wanataka kuhalalisha jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja katika Qur'ani na ni sunna katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama ikiwa ni sababu ambazo si za kidini, na miongoni mwa sababu ambazo si za kidini ni mtu kuwa na ni kabila lake, au kwa sababu ya rangi yake, au kwa sababu ya umaskini, au anatoka katika jamii duni. Lakini hizi sababu hazina mazingatio katika dini ya Kiislamu kuwa ni sababu za kimsingi zenye kukubalika. Ikiwa mtu amekuja ana heshima zake na tabia yake ni mzuri na vile vile dini yake, yafaa watu wamwozeshe. Lakini ikitokea kwamba wazazi wamekataa kumwozesha, ni haki huyu binti kwenda kwa maami zake kuambia babu yake na watu wake ambao wako karibu, na wote ikiwa watakuwa ni wenye kukataa kumwozesha kwa mtu ambaye anampenda mwenyewe kwa sababu ya kabila au kwa sababu ya rangi au ya umaskini, huyu binti ana haki ya kwenda kwa kadhi na kumwelezea. Kadhi atachukua hatua ya kumwita yule mzazi. Atakapomwita yule mzazi, yule kadhi ndiye atakayeamua ima mzazi amwozeshe au yule kadhi atakuwa ndiye mwenye jukumu la kumwozesha yule binti kama wali wake. Lakini haya yote mzazi atakiwa afahamu kuwa kwa nini unamkataza furaha mtoto wako kwa mtu ambaye anampenda mwenyewe. Kumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma alqiyama, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa akhihi. Mtoto wako, binti yako, utakapomkataza kuolewa na mtu ambaye anampenda kisha ukamwozesha kwa mtu ambaye asiyempenda na huna sababu za msingi, basi umemkosesha binti yako raha na furaha katika ndoa yake na katika maisha yake. Wallahu a'lam.